Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa awamu nyingine katika darsa zetu za tiba, tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na siha ya mwanadamu, lakini pia maisha yake kwa ujumla. Na leo tutazungumzia sihru nafithi wa sihru al-uqadi, uchawi wa kupuliza na uchawi wa mafundo. Darsa hii itatuwekea wazi ya kwamba kuna uchawi ambao na wenyewe huwa unarogwa, yaani anarogwa mtu kisha ule uchawi na wenyewe unarogwa. Wataalamu wanatueleza wa hiya min aqbahi anwa'i sihri wa akhtari fil alami, nayo ni katika aina mbaya ya uchawi na hatari mno katika ulimwengu huu. Na dalili za uchawi huu, aliyerogwa uchawi huu, imma katika afya au katika milango yake ya mali au katika biashara zake, ndoa, kazi na kadhalika, atazunguka sana, lakini ufumbuzi ataukosa. Kwa nini? Kwa sababu waganga wengi wamefupizika na kuutambua uchawi wa aina hii, na ndio uchawi ambao alirogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi ahli sunnati wal jamaa tunakubali kwamba mtume alifanyiwa aina hii ya uchawi, na umeitwa majina mengi. Wapo wanaoita sihru nafithi, na wapo wanaoita sihru luqadi, na wapo wanaoita sihru lyahudi, pia wapo wanaoita sihru lathari. Wakiita sihru nafithi inamaanisha nini? Inamaanisha mtu anafanya uchawi kisha anazungumza maneno, anaupuliza ule uchawi. Lakini kwa nini umeitwa sihrul uqad? Kwa sababu anafunga mafundo anayotaka kukufunga wewe. Lakini pia umeitwa sihrul athari ni kwa sababu ni uchawi unaoambatana na vinasaba vyako. Hivyo basi tutaeleza namna uchawi unavyofanyika, lakini pia namna gani muathirika anatakiwa afanye au afanyiwe ili aweze kujiepusha na hatari ya uchawi huu. Cha kwanza, mchawi anapotaka kukuroga uchawi huu, pia kuuroga uchawi wenyewe, lazima apate kitu kinachoitwa atharul matlub. Atharul matlub ni vinasaba vinavyotokana na wewe unayetakiwa kurogwa. Na vinasaba ima inaweza ikawa ni nywele zako, kama si nywele basi ni nguo ulioivaa, harufu ya jasho lako ikabakia katika nguo hiyo. Na kama si nguo, mchawi anaweza akachukua hata mchanga unaotokana na nyayo zako, lakini pia anaweza akachukua kucha zako, wakati mwingine anaweza kuchukua hata mate yako. Vyote hivi vinaitwa ni vinasaba, kitaalamu tunaita atharul matlub, athari za yule anayetakiwa kurogwa. Na ndio maana hii leo tumekuwa tukishuhudia watu wengi wanalala wakiwa salama, lakini wakiamka asubuhi wamenyolewa sehemu ya vichwa vyao. Wewe unadhani hizo nywele zimekwenda wapi? Zimekwenda kutengenezewa uchawi wa aina hii. Lakini kuna mwingine kanunua nguo mpya, kaivaa, lakini bado haijachoka, ametunza kwenye kabati au katika sanduku la kutunzia nguo, ndani kwake hakuna panya wala nini. Lakini siku ambayo anachukua nguo yake kutaka kuivaa kwa mara nyingine, anakuta imekatwa. Wewe unadhani kipande cha nguo kimeenda wapi? Kimekwenda kutengenezewa uchawi wa aina hii. Lakini wapo watu wengine wamefikia hadi ya kupoteza hata nguo zao katika mazingira tatanishi. Wewe unadhani nguo hiyo imepotea bure bure? Hapana, imechukuliwa na wataalamu wenye kujihusisha na mambo haya kwa ajili ya kwenda kutengeneza uchawi wao. Mchawi anapopata moja ya hivi vitu ambavyo nimevieleza hapa, ima nywele au kucha au kipande cha nguo au nguo yenyewe au mchanga wa nyayo zako au mate yako, huwa anaingia kwenye maabara yake ya kichawi. Wataalamu wanaelezea sifa ya maabara ya mchawi inatofautiana na maabara zetu sisi au maabara za kibaiolojia. Maabara za kibaiolojia lazima kuwashwe taa, tena uwepo mwanga wa kutosha. Lakini maabara ya mchawi ndani yake kumetawala giza. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakwenda kutumia nguvu za giza, lazima kuwemo giza. Akishafika humo huwa anachanganya vile vinasaba vyako na dawa za kichawi. Akishamaliza ule mchanganyo wake, anafunga ule uchawi kwa kamba maalumu na kwa idadi anayoitaka yeye. Anaweza akakufunga kwa idadi ya 7 au kwa idadi ya 11 kama ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anaweza kukufunga zaidi ya 11 namna anavyotaka yeye. Lakini wakati ule anafunga, anatamka maneno, na maneno haya wataalamu wanatuambia tahtawi ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri, ni maneno ambayo yamebeba ushirikina, na hivi ni viapo. Mchawi anaiapia mizimu ya kichawi, na ikishaapiwa ile mizimu huwa inahudhuria mahala pale na kufuata maelekezo anayoyatoa mchawi. Hatari ya uchawi haifanyi kazi bila kupewa maelekezo. Tunaambiwa uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, umefungamanishwa na kufata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Hii ndiyo inaitwa sihrul uqad au sihru nafithi, uchawi wa mafundo au uchawi wa kupuliza. Ni uchawi hatari sana, ni uchawi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa na akafungwa mafundo 11. Kwa hiyo ndio uchawi ambao mtu akishafanyiwa kisha ule uchawi na wenyewe unarogwa. Usije ukashangaa, yawezekana uchawi kurogwa. Ndiyo, unarogwa wewe kwanza, kisha baada ya kuwa umerogwa na ule uchawi nao unarogwa. Sasa utahangaika sana kutaka kurogoroa uchawi wa aina hii, labda uende kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amewapa mauhib, kipaji cha kutibu, lakini pia amewapa maarifa ya kutosha namna gani watafanya kwa ajili ya kukorogoroa ili uepukane na uchawi wa aina hii. Na ndivyo ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume zilipochukuliwa nywele zake zikachanganywa na dawa za kichawi, uchawi ukaenda ukawekwa kisimani. Baada ya Jibril alayhi salam kumwijia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumweleza, inna rajula minal yahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga, na baada ya kukuroga ameuroga na uchawi wenyewe, yani kakufunga mafundo. Mtume anashtuka kutoka usingizini, kawatuma maswahaba wake waende mpaka katika kisima hicho. Walipofika kwenye kisima wakatoa maji, chini wakakuta jiwe, na chini ya jiwe wakakuta hirizi. Tena kuitazama ile hirizi ina mafundo 11, kafungwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ukitaka kujua kwamba mtu anarogwa kisha na ule uchawi unarogwa, baada ya kuwa masahaba wameutoa ule uchawi kisimani, bado Mtume alikuwa anashtakia maumivu, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaugulia. Kule kutolewa ule uchawi haikuwa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupona. Sasa ili muathirika apone, lazima atibiwe yeye, na akishatibiwa pia na ule uchawi nao utibiwe. Hirizi imepelekwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume bado anashtakia maumivu. Nini kilichofanyika sasa? Kilichofanyika ni kuutibu huo uchawi uliotolewa kisimani wenye mafundo 11. Hapa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha muawadhatain, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura mbili ukizitazama kwa kuzichanganya unapata aya 11 kama ambavyo mafundo aliyofungwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo yalikuwa 11. Tunaelezwa kila ilipokuwa ikisomwa aya moja, fundo moja alilofungwa Mtume likawa linafunguka. Zilipomalizika aya 11 na mafundo yote 11 yakafunguka. Uchawi ukawa umetibiwa. Ulipotibiwa uchawi, tunaambiwa faqama an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kaannaha nashata min al-aqali, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akiwa mchangamfu kama vile hakuwa na maradhi. Kwa nini? Kwa sababu katibiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia uchawi na wenyewe umetibiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea hatari na ubaya na madhara yanayosababishwa na huu uchawi, akatuambia wa min sharri hasidin idha hasada, akasema wa min sharri nafathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada, yani jilindeni kutokana na ubaya wa wale wenye kupuliza katika vifundo. Wafasiri wa Qur'ani wote wamekubaliana wenye kupuliza katika vifundo ni watu gani? As-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pale wanapofanya ule uchawi wao. Uchawi huu unaweza ukarogwa katika afya, unaweza ukarogwa katika milango yako ya mali, unaweza ukarogwa katika milango yako ya biashara, unaweza ukarogwa katika ndoa yako, unaweza ukarogwa katika kazi zako na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Sasa tayari wewe umeshakuwa ni mwathirika wa uchawi huu. Mathalani, mwathirika anapotujia ili tumsaidie, cha kwanza lazima kuna maswali tutakayomuuliza ili tuweze kubaini zile dalili za uchawi huu ziko kwake. Lazima kuna maswali tutakayomuuliza. Yale majibu atakayotupa ndiyo tutagundua kwamba kweli huyu kafanyiwa sihru nafithi, uchawi wa kupuliza ambao ndio sihrul uqadi, uchawi wa mafundo. Na hapa lazima tukishirikishe kitabu, kwa sababu kitabu Allah subhanahu wa ta'ala amekisifia akasema tibyanan likulli shay'in, ndiyo ufafanuzi wa kila kitu. Nini tutakachokifanya ndugu mtazamaji? Cha kwanza tutakachokifanya, lazima tumfanyie visomo vya ruqya. Hilo ndilo jambo la kwanza. Na katika hivyo visomo vya ruqya kuna aya ambazo zimeandaliwa rasmi liibtali sihri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Lakini pia ndani ya Qur'ani ziko aya ambazo zimeandaliwa lihali luqadi, kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Ndiyo ile ile, huwezi kuifungua sihru nafithi, huwezi ukaifungua sihru luqadi bila kutumia aya lihali luqadi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Lakini mara nyingi kuna dawa yetu sisi ambayo tunaiita taisiru.
Dawa hii inatokana na miti na hakuna ubaya kutumia dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa na maswahaba, ya Rasulallah, hadha ruqyan nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay? Ewe Mtume wa Allah, tujulishe hizi dua tunazosomeana za ruqya na dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana, ya Rasulallah, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Allah? Allah kakadiria jambo, wawezaje kuliondosha jambo hilo kwa dua au kwa dawa au kwa kinga? Majawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwajibu masahaba akawaambia, hiya min qadarillah, dua, dawa, kinga pia na zenyewe ni kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa baada ya kuwa umefanyiwa visomo vya ibtali sihiri, kubatilisha uchawi, umefanyiwa visomo hali uqadi, kufungua vifundo, tutakupatia dawa inayoitwa Taisiru. Na hii dawa inayoitwa Taisiru ni dawa pia kwa ajili ya kubatilisha uchawi, ni dawa pia kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Dawa hii huwa inakogwa kwa siku tatu, na inakogwa wakati wa kulala tu, inakogwa kwa mayai ya kuku wa kienyeji. Unaandaa mayai matatu, kila siku unatumia yai moja. Weka katika chombo maji yanayotosha kuoga mwili mzima. Ukishaweka maji yako hayo, chukua yai lako moja la kuku wa kienyeji, lipasulie humo, maganda yatupe. Chukua dawa yako ya Taisiru, kijiko kimoja, weka kwenye hayo maji, vuruga lile yai lisambae, lichanganyikane na dawa pamoja na maji. Kisha utakoga hiyo siku ya kwanza wakati wa kulala. Ukishamaliza kuoga, usijisafishe, utalala hivyo hivyo na shombo yako ya mayai. Ile shombo ya mayai utakuja kuiondosha asubuhi, na siku ya pili utafanya hivyo, na siku ya tatu utafanya hivyo. Ukimfanyia hivyo mgonjwa, umemsomea visomo vya ruqya, na katika hicho kisomo chako cha ruqya zimehusika ayatu ibtali sihiri, aya za kubatilisha uchawi, lakini pia zimehusika ayatu halli liluqad, aya za kufungua mafundo ya kichawi. Lakini umempatia dawa hii ya Taisiru, tayari unakuwa umemfungua, hakuna jambo lolote litakaloshindikana na tiba yake itakuwa ni nyepesi. Lakini pia muathirika lazima tumpatie dawa ya kunywa, hata kama ana tatizo ambalo si la maradhi, halihusiani na maradhi, lakini lazima apewe dawa ya kunywa. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi uchawi huwa unaingizwa kwenye damu, kwa kuwa anayetumika kuingiza uchawi katika mwili wa mwanadamu ni shaitani wa kijini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shaitani amepewa uwezo na Allah wa kumvaa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Na kwa kuwa huyu shaitani wa kijini ndiye anayetumika kuingiza uchawi katika mwili wa mwanadamu, kwa hiyo huwa anaweka ule uchawi kwenye damu. Kwa hiyo uchawi utakuwa unatembea mwili mzima kupitia zile njia za damu. Na ndiyo maana kuna umuhimu sana kwa tatizo la aina yoyote kumpatia mgonjwa dawa ya kunywa ili iingie kwenye mfumo wa damu, ili ikapambane na huo uchawi uliowekwa na shaitani wa kijini. Kwa tunampatia dawa za kunywa kwa ajili ya ibtali sihiri, kubatilisha huo uchawi, wa izalati athari sihiri, na kwa ajili ya kuondosha madhara yanayosababishwa na uchawi. Ukibatilisha uchawi peke yake kisha madhara ukayaacha hivyo hivyo, hujamsaidia mwathirika. Ni kama vile mtu apate ajali ya gari, avunjike mguu, ule mguu unaenda kuungwa, lakini anapotembea bado anachechemea, hujamsaidia. Kwa hiyo atapatiwa dawa za kunywa kwa ajili ya kubatilisha uchawi, lakini kwa ajili ya kuondosha madhara yaliyosababishwa na uchawi. Atapatiwa mafuta maalum kwa ajili ya kupaka mwili mzima, kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kwa ajili ya kuondosha madhara yaliyosababishwa na uchawi. Atapatiwa fusho maalumu kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kwa ajili ya kuondosha madhara yanayosababishwa na uchawi.
Lakini kama tutaona ana uchawi unaoitwa sihrul maakul awil mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, pia tutampa dawa za kunywa, dawa za kupaka. Tukiona uchawi huo umekuwa ni kroniki kwenye damu, tutamfanyia hijama, na wakati hijama inafanyika tutakuwa tunasoma zile ayatu ibtali sihri, ayatu hali liluqadi, aya za kubatilisha uchawi, za kufungua mafundo. Wakati huo sasa damu inavutwa kupitia vile vikombe vya hijama. Yote haya tunayafanya na walillahi alhamdu, kila tuliyemfanyia ambaye alihangaika sana, wallahi alirudi kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Ukifuata utaratibu huu, ndugu mtazamaji, basi tunatarajia kupona kwako itakuwa ni haraka sana, na wengi walillahi alhamdu tumewasaidia na wamepona haraka sana. Ndugu mtazamaji, kituo chetu kinapatikana jijini Mwanza nchini Tanzania, mjini katikati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Lakini pia tunawasaidia watu ambao wako nje ya jiji la Mwanza, watu wa Dar es Salaam, Mbeya, Tabora, Singida, Mtwara. Kama hawawezi kufika kituoni, pia kuna namna ya kufanya na kuwaagizia dawa. Lakini pia tunawasaidia hata wale walioko nje ya nchi ya Tanzania na dawa zao zinawafikia, tunawasaidia kwa njia ya DHL. Almuhimu uwe na anwani tu ya DHL unatutumia na tuweze kufanya mahojiano na wewe, tujue namna ya kukusaidia. Na walillahi alhamdu, wengi tunawasaidia na wanafanikiwa na kuziweka afya zao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Japokuwa pia tunaondosha miguso ya kichawi, miguso ya kishetani inayoharibu kipato, inayoharibu biashara, inayoharibu ndoa, inayoharibu kazi. Kuna watu wengine milango yao ya ahadi mambo hayaendi sawa sawa. Almuhimu, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu 07 63 70 95 05. Unaweza pia kutumia Airtel 07 89 70 95 05. Wale wakazi wanaokaa nje ya nchi, usitumie namba ya Airtel, tumia namba ya Voda kwa sababu ndiyo iko WhatsApp. Kwa unaweza ukapiga WhatsApp call au unaweza ukatuma voice call, unaweza ukatuma message kwa WhatsApp kwa namba ya Voda 07 63 70 95 05. Wewe ulioko nje unaweza ukaanza na 200 jumlisha 255 kisha ukafuatia sasa 763 709 505. Tukutane katika kipindi kingine. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.